Taking of another's life is often deemed an unforgivable act. Imagine bearing the guilt and shame of murdering your own father for 18 long years of bearing that burden.
Wow. Wow. Yeah, that's right. Mboya Ndindi is an inmate at Kamiti Maximum Prison, and every day he's haunted by what he did. His family has never seen or spoken to him since that fateful day.
Well, tonight on Prison Diaries, Mboya gets a chance not many get, an opportunity to seek forgiveness from his family.
Serving a life sentence can be daunting, waking each day to the isolation of prison walls, completely cut off from the outside world, is devastating. I am back to Kamiti Maximum Prison. I have come to meet a man who is seeking to reconcile with his family. It has been 18 years since Mboya Ndindi, who is now 55 years old, was sentenced to life in prison for murdering his own father. He has led a lonely life here. He seeks solace in this workshop where he has honed his skills as a carpenter, and he has one constant prayer.
Ile ingine ambaye ninahitaji sana ni familia. Kuja kwanza tuonane, niombe msamaha katika kile kitendo kilitendeka.
For the nearly 2 decades that Mboya has spent here, he has not seen any of his siblings. He believes that they shut him out because of the horrible crime he committed right inside the family in 2001. Murder.
Kitendo kilikuwa ni cha manda, na hiyo nikahuzunika sana baada ya hiyo kitendo kutendeka. Nilikuwa hapo nyumbani na asubuhi nikaamka nikaenda kwa kazi hapo. Nikafanya kama mwendo wa saa 4, nikakuja kanti hapo, nikakuta mpro hapo. Nikamwambia niwekee chai, akaniwekea chai hapo nikakunywa, nikarudi kazi tena. Na niliporudi kazi, nienda nikafanya fanya kidogo hapo na nikachoka sasa, na nikatoka nikaenda kulewa. Nikaenda nikakunywa pombe. Baada ya saa 7 hivi nikaona wacha nirudi kule kwa shamba niende nikapumzike huko, ili zikifika mwendo wa saa 8 saa 9 hivi niamke niingie kazi, sababu kazi nilikuwa naipenda sana. Sasa wakati nikiwa hapo ndio niliona kijana mmoja akakuja akaniambia, unalala hapa na shamba nini na sehemu ya nini pale inauzwa. Nikamuuliza ati inafanywa nini? Kwani ni ng'ombe hiyo? Haikwangi na nini na ripoti. Ndio nikaamuka. Kuamuka kwenda hapo, nilienda nikiwa nimelewa zaidi kiwango cha kile nilikuwa nimekunywa. Nilifika hapo nikakuta kwanza ni ile sehemu yangu nilikuwa nimefyeka hiyo ndio wameweka posti ndio wanauza. Sasa nikawauliza hii sasa ni mambo gani? Chenye nilifanya nilianza kung'oa zile posti na nikamwambia wewe ni pesa mwenyewe nini warudishe. Sasa wakati wa kuendelea kung'oa hizo posti hapo ndio bro aliamuka na kunikemea. Nikamuuliza kwani katika hii familia mimi ni kama nani? Unanikemea? Ndio sikatai na uko haki ya kunikemea. Na haki yangu ni kutaka kujua katika hii familia mimi ni kama nani? Uniambie hiyo tu. Na ukiniambia nikiridhika nitawachana na hizo vitu. Sasa mvurukano ukatoka hapo. Ikawa sasa ni pita. Wakati tulianza pita, baba yangu alipoingilia atoanishe ile pita akakupia hapo. Na nilipoona hiyo kitu nikaselenda papo hapo.
And that was his debt with fate.
Unajua nilikuwa mlevi na sikujua venye nini. Nilikuja kuanza kufikiria mawazo baada ya kuanzia saa 9 za usiku. Ndio nilianza kuzungusha nini area venye kulikuwa na kwa kweli niko wapi saa hii, na nikaona kweli nimekosa. Mama baadaye asubuhi aliweza kuniuliza swali, nikamwambia unajua sio mimi, sio kupenda kwangu.
Mama alisemaje?
Aliuliza nilifanya hivyo kitendo kwa nini? Nikamwambia sio kupenda kwangu, ni maazila na ile nini mlifanya.
Kuuza na niko hapo amuniti, na kukiwa kubaya mnatakanga niwe mzali wa mbele nikinge noma, na kukiwa kuzuri ninawekwa huko nyuma. Kwani mimi nakuanga nani katika hiyo familia?
At the time, Mboya was not even interested in a legal process.
Ile wakili naye wa state, nikamwambia fanya hivi, hii kesi sitaki ifanywe, enda waambie mahakama tayari hii kitendo nilitenda, hakuna haja ya kuvutana na mashahidi.
But is he remorseful?
Kujua hasira ni mbaya, na kama umekasirika unavaa kwanza kunjipa shughuli. Kama ni mtu amekukosea unjipe shughuli, alafu ukuje.
And here I pose the question.
Lakini ukipewa nafasi kwa hivi sasa tu tuseme tunaleta mtu mmoja wa familia, ungependa kumuona nani wewe?
To Mboya, it seemed and felt like a dream since he had lost hope of seeing any of them.
Ningependa kumuona Katui.
Katui ni nani?
Katui ni sister yangu, ile ni first born.
I ask him to write down the details of his rural home. He directs us to a village called Nzombe, and from there we should ask for one Katui Nyamu, who's Mboya's firstborn sister. He says she must be old by now and cannot tell how much she has changed. Our journey to Nzombe, Kitui County begins.
Nauliza inyu iko wapi?
Inu primary.
Karibu na Zombe.
Inu market. Oh, ni hapa tu karibu.
Oh, asante.
Si mbali.
And the search goes on.
Natafuta mama.
Anaitwa
Katui. Katui Nyamu. Okay, sasa.
Mbewa kwa Roma. Si ako nyuma. Ako nyuma.
We acquire the services of the border border man who later lead us to Katui Nyamu.
Habari yako mama? Mama, sasa niko na salamu zako kutoka kwa Mboya.
Asante.
Mboya tulikutana naye katika gereza la Kamiti. Anasema angependa kumwona dada yake. Dada yake mkubwa ambaye ni wewe.
Ni mimi.
Ananiambia ni miaka 18 tangu muonane. Wakati uliposikia kwamba Mboya anafungwa kifungo cha maisha, wewe ulisikia vipi?
Nimesikia mbaya na nikasema kama Mungu amepatia mama Mboya ndio afungwe kifungo cha maisha hiyo tu, lakini kama angepanywa Mboya arudi nyumbani, asante kwa Mungu kila saa, sababu Mboya yu nyumbani kwa mama huyu ndio alikuwa mtoto mzuri kabisa vya Mungu moja.
Na ukiangalia mama, wewe mwenyewe kitendo alichokitenda Mboya, wewe kama dadake mkubwa umemsamehe kabisa na roho?
Nimemsamehe kabisa, na wala wengine kawaambia amusamehe kabisa, nundu sio kupenda kwake, na kila mmoja hapo kwetu anajua sio kupenda kwa Mboya.
Na wengine wamemsamehe?
Maana msamea.
We arrive at her homestead and she's quick to let us in.
Hapo ndio kwangu, hapo ndio kwa ile anazaliwa na mamezawa na Mboya.
And when we tell her that we are here to facilitate a reunion with her younger brother Mboya,
Kwani ninaweza kumuona mimi?
Utamuona kesho.
Kesho. Kesho ndio nitamuona. Saa ngapi?
Asubuhi.
Asubuhi asubuhi. Nikukumbuka Mboya hata ikiwa ni saa 6 ya usiku mimi sipati usingizi.
To date, she does not understand what transpired between Mboya and their late father, insisting that the two had been inseparable.
Hata wengine wanashangaa.
And here I politely ask her to come with us to Nairobi, as she makes a phone call to her sister, alerting her that we'll be picking her up on our way to Nairobi.
Hey. Kabele.
The next day, our journey to Kamiti begins, and the sisters are finally here to meet their incarcerated brother after 18 long years. And when the time comes, reality dawns.
Iko kitu naweza kumpatia kama mkate.
Mboya tu. Mboya.
A reunion like this is no small matter, but they are willing to give it a try.
Kwanza pole sana kwa siku ile umekuja hapa na sisi hatukuji. Unajua ni sita ya kukosa pesa.
Pengine nilikuwa najua ni kama mjui mahali niko ni wapi. Hiyo inakuanga shida moja. Na kuamka ukienda ukitafuta mtu mahali hako inakuanga ngumu sana mtu akiwa na pesa.
Sana.
Yeah.
Asante sana kwa kuona wewe. Mungu kweli iko. Kama nimeona wewe, sikufikiria kama nitakuona. Asante sana. Usijali, sisi tumekuja hapa juu yako.
Mbefanya mzuri sana. Huko nyumbani sasa kuko aje?
Huko nyumbani ni kuzuri sana. Ila tunataka huko kila mtu analia Mboya tutamuona lini.
Sasa nilikuwa namhitaji sana. Na Mungu ni mwema sababu mmefika. Haja yangu sana ni kutaka kumuona, mjue, nijue venye muko na mimi naye mnijue niko namna gani. Na katika ile makosa ilitendeka huko, ni muombe msamaha kwanza.
Asante. Asante sana.
Na kutoka siku hiyo kwanza, wiki ya kwanza nilikuwa katika hali mbaya sana. Lakini nikaendelea hivi, nikaendelea hivi, ikakuja hiyo kitu ikanitoka. Kitambo nikuje kesi, nikawa niko sawa. So shida yangu kubwa sana ilikuwa ni pole na kwa yale yametendeka.
Sisi tunataka ni tuombe msamaha kwako na kwa serikali ile imekufunga. Sasa sisi tumekuwakilia kabisa, hata hawa wako nyumbani wote wanakupenda. Sisi wewe ni mtoto wa Ndindi na Kapele.
It is here that they break the news of how much has changed at home and that their mother is no more.
Mama si amekufa.
Alifanya nini?
Mama ameshika ugonjwa, amegonjeka siku mingi, alafu akakufa. Alikuwa anaanza
What follows is an inquiry about a woman called Syombua. I learned that she was Mboya's wife.
Syombua ameenda. Na sasa ukia mimi nitatafuta Syombua mwingine.
Mboya knows that it will take a miracle for him to come out of this prison, but for now, there is no greater miracle for him than shedding off the baggage of rejection. They finally say goodbye, but they know that this time they'll be able to visit again. A family bond restored after a chilling crime that changed everything. LuluHassan for Prison Diaries.